Na historia kidogo ya nyuma, mnajua kwamba pale palikuwa na shida, mvua ikinyesha watu wanashindwa kupita, na historia inaonyesha kwamba kuna tulishapoteza maisha ya watu kwa miaka ya nyuma. Historia ninavyosikia inaweza kufika hata 7. Kwa hiyo tumeona tuunganishe ile eneo na eneo la Nyamikumbi, Utamaa na eneo la Nyamikumbi ili tuondokane na tatizo hilo la iliyokuwa linaendelea kutupata. Mkandarasi huyo huyo anajenga barabara nyingine ambayo inaanzia barabara ya lami kule maeneo ya Kisaki itakuja moja kwa moja mpaka hapa Unyamikumbi. Inawezekana ikawa njia rahisi ya kwenda mjini kuliko kupitia huko kote. Kutokana na contract yake ilivyo, anatakiwa hii barabara na kule daraja mwezi wa pili tarehe 2 au ameshamaliza kazi yake. Na kwa umuhimu, kwa sababu kazi zingine zinaweza zikaendelea, nyingine zikachelewa. Kwa umuhimu wa dalili daraja, tunasisitiza kwamba kabla ya mvua, yani ambayo nafikiri inaanza mwezi wa 12, iwe imeshaanza kupitika. Daraja ile peke yake iko kwenye milioni 103, lakini kwa mradi wote mzima ana contract ya milioni 270.
Moja, kwanza tuna changamoto ya maji. Maji ambayo tunategemea hapo zahanati ni maji ya mvua, na akitokea ameisha, basi huwa tunajiongeza kwa namna nyingine ya kununua huku visimani kwa watu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kwa kweli. Changamoto nyingine ambayo tunayo hapo zahanati ni changamoto ya huduma ya mkoba. Naposema huduma ya mkoba, maana yake tunapopeleka huduma kwenda kutoka zahanati kwenda huduma sehemu nyingine. Na huduma ya mkoba kwa hapa zahanati tunaifanyia Kisaki. Kisaki ni eneo ambalo tunatoa huduma kwa, yani ni watu ambao tunawahudumia hapa Unyamikumbi. Viongozi wengi ambao mko hapa mnafahamu kwamba Kisaki inaongoza kuwa na watoto wengi zaidi. Watoto wengi zaidi ya 200 pale tunahudumia kwa siku moja. Ndio huduma ambayo tunaipata. Changamoto tunaipata maana yake usafiri. Usafiri, yani changamoto kubwa tunaipata pale. Mara nyingi tunatumia bodaboda na nauli zetu mifukoni. Pia hapo zahanati pia tuna changamoto ya huduma rafiki kwa wagonjwa wenye ulemavu. Kama umefika nafikiri umeona hata hatuna ngazi ya kupandia walemavu pale. Kama anakuja na wheelchair, anakuja na magongo, manake hawezi kupita pale. Kwa mafanikio wengi wetu tunafahamu huduma tunaitoa vizuri pale, hatuna tu maabara na pia watumishi ni wachache. Ila tunatoa huduma zote, dawa zipo, vitu vyote tunavifanya. Tuna kina mama huwa hawatembei siku hizi kwenda mbali.
Kweli Mheshimiwa mbunge yuko kwenye ziara yake ya kikazi. Hii ni kata ya 10 na kitu. Anapita kuleta mrejesho, ametoka bungeni. Lakini mbunge wetu ni mmoja wa wabunge wa kujitolea sana. Hata weekend tu anakimbia nyumbani. Diwani na mbunge kila siku walikuwa TARURA kwa ajili ya hilo daraja. Miradi hapa niwapongeze pia, mmeanzisha. Serikali sasa hivi imebadilisha mwelekeo, haileti hela kwenye kiwanja mpaka muanze, ndo inawashika nini mkono. Baada ya maneno hayo ya pongezi, naomba sasa nimuinue Mheshimiwa diwani azungumze.
Kwamba sisi watekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda huu tumefanya nini? La kwanza kabisa niingie kwenye barabara. Barabara ya kwanza tuliyotoboa mpya ni ile Unyamikumbi A OA, hii barabara Mahami, nafikiri mliona wote. Lakini kuna barabara inayotoka Unyamikumbi A Kihade hadi kule kwa Nyendi, kule na njia panda ile ya kwa Nyendiga kule. Haya, kuna barabara ya kati, kuna barabara hii mpya ya Ilao ambayo inapasuliwa kuja mpaka dispensary hapa, iliyokuwa barabara ya zamani, pia inatengenezwa. Barabara hii kubwa, niwaambieni ukweli, kulitolewa bajeti ya barabara kwa miaka 5. Kwa hiyo barabara hii kubwa hii inatengenezwa kila mwaka, ina hela kila mwaka. Bajeti ya mwakani ni milioni 300, na kitu cha kwanza kufanyika ni kunyanyuliwa hapa mbugani kama lile daraja ni tuta lililonyanyuliwa kule sasa. Kwenye afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza tumekarabati ile nyumba ya mganga pale. Alafu tuna nyumba ya Twin Ward kule Ugaga A ina milioni 54 kupitia TASAF. Nizungumze sasa huu mradi wa jengo la mama na mtoto. Kwa hiyo hilo jengo la mama na mtoto likikamilika litawezesha kulaza akina mama, litawezesha kulaza watoto, lakini akina mama kuna vyumba 6 vya akina mama wakijifungua kwenda kupumzishwa. Sekondari tuna madarasa mawili yalikamilika milioni 40, tuna milioni 30 kwa ajili ya majengo yale ya maabara kisasa kabisa. Katika maabara nzuri zoko halmashauri ya manispaa yako Mheshimiwa, Unyamikumbi inaongoza. Wapigie makofi. Ile shule peke yake ya Sundu tumepeleka milioni 75 ya madarasa mada ya kisasa, lakini kama vile haitoshi tumeenda Kihade. Kihade milioni 12 na laki 5 tumepeleka pale. Kuna darasa moja la ofisi. Tukitoka pale tunakuja Unyamikumbi A. Darasa lile pale mmeliona lilikuwa na milioni 12 na laki 5.
Nimekuwa nikiendelea na ziara kwenye jimbo langu la Singida mjini baada ya kuwa tumemaliza bajeti. Sisi tuko kwenye utekelezaji wa ilani.
Hapa Unyamikumbi iko miradi mingi ambayo serikali imeleta fedha na mimi mwenyewe nimeleta fedha, lakini pia nimeshirikiana na viongozi hao, mheshimiwa diwani, wote tumeshirikiana kuhakikisha miradi. Moja ya changamoto kubwa ilikuwa ni daraja la Utamaa. Daraja la Utamaa ninyi mnafahamu limekuwa ndio changamoto kubwa na kilio, lakini pia limekuwa ni daraja ambalo lina umuhimu mkubwa sana. Niishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Jukumu lililobaki ni kuwapa ushirikiano wakandarasi wetu ambao wamepewa hiyo kazi ili waimalize kwa wakati. Ukiangalia upande mwingine, nimekwenda kwenye zahanati na ninyi wananchi mnafahamu kazi kubwa mlioifanya kwenye zahanati yetu ya kuanzisha jengo la mama na mtoto sio kazi nyepesi. Ni imani yangu mtakuwa sasa mmehitaji kuwa na kituo cha afya. Kituo cha afya ambacho kita accommodate mahitaji yote ya kata. Na mimi niwaambie tu kwamba leo nitawachangia shilingi milioni 2 ili kuhakikisha kwamba zinawasaidia. Niwaombe sana tuendelee kushikamana kwenye maendeleo. Tulianzisha madarasa, niliwaletea milioni 2, mmefanya kazi nzuri. Hili jambo pia niwapongeze mno. Niwaambie tu kama katika madarasa 15,000 nchi nzima yaliyojengwa, sisi tulijengewa madarasa 66, zaidi ya bilioni moja, bilioni moja na milioni 200 zilikuja kwa ajili ya madarasa tu ya msingi na madarasa ya sekondari. Changamoto tulio nayo sasa hivi kwenye kata yetu ya Unyamikumbi ni maji. Na maji sisi Singida mjini tuna bahati katika miji 28 ambayo serikali imeleta fedha, sisi ni ndani ya ile miji 28 tutapata fedha zaidi ya bilioni 20 mpaka 29 kwa ajili ya maji. Hii yote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninyi ndio mmechaguliwa, na kwa mazingira haya haya ambayo mnayaona, manake mnapaswa kwenda kuyasimamia haya yaliyoko mbele. Kuyaacha yaende, manake mnataka kutuonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi na haya yanayofanyika ni vitu viwili tofauti. Na changamoto zozote ambazo mtakutana nazo ni vizuri mkaniambia ili niweze kuwawakilisha huko ninakokwenda bungeni.